Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundisha hatua kuu sita za kukusaidia kama unahitaji karama ya kunena kwa lugha. Hatua sita za kusaidia ili uanze kunena kwa lugha. Kumbuka, kunena kwa lugha ni ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao unakupa nguvu ya kuongea na Mungu moja kwa moja. Kunena kwa lugha ni karama ya kiroho anayopewa mwana wa Mungu ampendaye. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 12:11. Ukisoma pia Matendo ya Mitume 10:44-48, iliwekwa wazi wakisema kwa lugha na wakimtukuza Mungu. Ukisoma pia Wakorinto wa kwanza 14:14 hadi 15, unaonesha wazi wazi kwamba lugha mbalimbali zitakuja na zitakuwa za kushangaza. Kwa hiyo hayo yote yanaonesha kwamba una uwezo wa kupokea karama ya Roho Mtakatifu ambayo huwapa watu Mungu wale awapendao, lakini pia wamtafutao kwa bidii. Ndio maana maandiko yameweka wazi kabisa kwamba wamtafutao Mungu watamuona, japo yafaa kumtafuta kwa bidii. Leo nataka nikufundishe hatua sita hizi, ukizifanya bila hofu, bila mashaka na ukamwamini Yesu Kristo, nakupa uhakika utapata kipawa cha kunena kwa lugha. Hatua ya kwanza kabisa, mtafute Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza ni kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni kumtafuta kwa moyo mnyofu. Maana maandiko yameweka wazi akasemaje kwamba yameweka wazi kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Kwa hiyo unachotakiwa pale kwenye kumtafuta Roho Mtakatifu, hakikisha unatubu dhambi zako zote na kuomba utakaso kwenye moyo wako. Lakini pia anza kumwomba Yesu Kristo akujaze Roho Mtakatifu na akupe karama ya kunena kwa lugha. Mwombe Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo akujaze roho ya kunena kwa lugha. Baada ya pale, jikabidhi kwa Mungu. Jikabidhi kwa Mungu. Mkabidhi Mungu maisha yako, ukimruhusu akutawale. Kumbuka, Roho Mtakatifu ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini lazima uwe tayari kuipokea. Mwambie Mungu akupe hiyo karama, kwa sababu ukikaa ukatulia usifikiri itakuja tu. Mwambie Mungu, mkabidhi Mungu maisha yako, lakini pia muombe zawadi hiyo ya kunena kwa lugha. Hatua ya tatu, ombea Roho Mtakatifu. Hapa sasa lazima umtafute Roho Mtakatifu, umkabidhi Mungu maisha yako, lakini pia omba Roho Mtakatifu akushukie. Omba kwa imani. Ukiomba Mungu akujaze Roho Mtakatifu, atakupa karama ya kunena kwa lugha, ukisoma Luka 11:13. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni kuomba kwa imani, lakini pia umwombe Roho Mtakatifu ajae kwenye maisha yako na akupe karama ya kunena kwa lugha. Lakini hatua ya nne, tarajia kupokea Roho Mtakatifu. Amini na ujue kwamba Yesu atajibu maombi yako. Lazima usimame kwenye ahadi ukisema, Bwana, uliahidi kwamba wanafunzi wako wote watavikwa nguvu wakipokea ahadi ya Baba. Nitasimama juu ya ahadi hii kutoka Luka 24:49. Lazima usimame kwenye ahadi ya Mungu kupitia Luka 24:49 ambayo imesema kwamba Bwana aliahidi kwamba wanafunzi wake wote watavikwa nguvu. Na wewe kwa sababu umechagua kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, na wewe tarajia bila mashaka kuvikwa nguvu. Lakini hatua ya tano, mwabudu Yesu ukimwomba akubatize kwa Roho wake Mtakatifu. Kumbuka Yesu Kristo ndo amebeba nguvu na Roho wa Bwana, kwa sababu amesema wazi wazi hauwezi ukapata chochote kutoka kwa Baba bila kupitia yeye Yesu Kristo. Kwa muombe Yesu Kristo, mwabudu, mwadhimishe, akufungulie. Lakini hapo sasa ndo ukianza kwa kutoka kwenye moyo wako kabisa, utaanza kushangaa kwamba ndani yako zinaanza kuja silabi, vishazi au sauti ambazo zinakuja kama akilini, zinataka kutoka kama sauti.
Sasa zikianza kutoka, wewe usiogope kuzungumza. Hapa utakuwa hauelewi unachokisema. Kwa Roho Mtakatifu atakupa maneno ya kusema, na maneno zaidi yataanza kutiririka kutiririka kwa ajili ya kumsifu Mungu. Na hapa ndipo inaweza iende sekunde 30, wengine dakika chache, wengine lisaa moja, wengine zaidi. Inategemea ni kwa namna gani unavyozidi kuhitaji nguvu kutoka kwa Mungu. Lakini hatua ya sita, nena kwa lugha kila siku. Ukishajazwa sasa Roho Mtakatifu, jitahidi kila siku kufanya mazoezi, kuomba, kuomba kwa lugha, kuomba kwa lugha. Kadri unavyozidi kuomba kwa lugha mpya, Mungu anazidi kukufungua na kukupa lugha nyingine mpya tofauti tofauti ambazo zitaweza kukusaidia ili uwe kiroho na kuwa moto ulao. Kumbuka, ubatizo huu wa Roho Mtakatifu utakusaidia kuishi maisha ya kiroho yanayompendeza Mungu, lakini kuweza kukuepusha na majaribu, lakini pia kuweza kuepusha na tamaa za kimwili. Na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu akifanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Ningependa leo usiache kumwomba Mungu karama ya kunena kwa lugha ili uishi maisha yanayompendeza Mungu na kufurahia utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.